Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imevihimiza vyombo vya habari nchini kuripoti kwa usahihi na kwa wakati taarifa zote zinazohusu Uchaguzi Mkuu wa mwaka 2025 ili kuwawezesha wananchi kushiriki kikamilifu katika mchakato wa uchaguzi. Kauli hiyo imetolewa na Mwenyekiti wa tume hiyo, Mheshimiwa Jaji wa Mahakama ya Rufani Jacobs Mwambegele, wakati wa ufunguzi wa mkutano kati ya tume na wahariri wa vyombo vya habari jijini Dar es Salaam. Jaji Mwambegele amesema vyombo vya habari vina nafasi kubwa katika kuhakikisha wananchi wanapata elimu ya mpiga kura na taarifa sahihi zinazowawezesha kufanya maamuzi ya msingi kwa uhuru na kwa amani. Aidha, amewasihi wahariri wa vyombo vya habari kutumia majukwaa yao kuwaelimisha na kuwahamasisha wananchi waliojiandikisha kwenye Daftari la Kudumu la Wapiga Kura kujitokeza kwa wingi kupiga kura siku ya uchaguzi mkuu utakaofanyika tarehe 29 Oktoba mwaka huu. Amesisitiza kuwa ushirikiano kati ya tume na vyombo vya habari ni nguzo muhimu katika kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa amani na kwa kuzingatia sheria za uchaguzi. Akitoa mada kuhusu uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, mkurugenzi wa uchaguzi Bwana Kailima Ramadhan amesema vyombo vya habari vina nafasi ya kipekee katika kufanikisha maandalizi na uendeshaji wa uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Ameongeza kuwa katika nchi yoyote inayodhamiria kufanikisha jambo kubwa kama uchaguzi, vyombo vya habari ndio msingi wa kwanza, kwani kupitia wao wananchi hupata taarifa sahihi zilizofanyiwa utafiti na kuhakikiwa. Bwana Kailima amesema bila ushirikiano wa karibu na vyombo vya habari, juhudi zote za tume katika kutoa elimu na taarifa kwa umma haziwezi kuwafikia walengwa. Ameongeza kuwa wadau wote wa uchaguzi vikiwemo vyama vya siasa wanategemea vyombo vya habari kutoa taarifa zitakazowawezesha wananchi kushiriki kikamilifu katika mchakato wa uchaguzi. Nikiripoti mimi ni Mariam Khair, Leaders TV, uwajibikaji ni msingi wa maendeleo.